Kuangalia, toa jino hili linauma.
Babu, lakini si ungeenda kwa wataalamu wa meno?
Ni gharama mjukuu wangu, gharama sana.
Ningekuwa nazo nafikiri hata mimi pia singeweza kumtolea hapa sasa hivi. Hebu panua mdomo kabisa. Nafikiri kile kitaweza. Ndio kingine.
Baba, uko nazo babu?
Fanya haraka.
Haya.
Tafuta hicho chuma kingine. Inauma.
Babu, nakumbuka nafikiri zamani ulikuwa mtoto mdogo eh.
Aha. Kata.
Sema tena.
Aha.
Panua mdomo, panua.
Ah. Ah.
Tena panua. Bado kidogo. Nafikiri sasa amepata mzizi wa nani?
Ah.
Mzizi wa jino. Panua. Ah, twende twende twende. Panua tena. Twende, panua. Bado. Panua tena. Hapo sasa.
Umeona? Pole sana babu.
Asante, nashukuru sana.
Asante.
Hili jino hili limenisumbua sana.
Pole sana.
Babu, ulikuwa unazungumzia kila siku umuhimu wa kuchunguza magari na kuyatengeneza ili yapendeze na kudumu. Na pia kuna umuhimu wa kuchunguza mwili wako.
Asante sana mjukuu wangu. Najivunia kuwa na rafiki mdogo mwenye hekima na busara kama wewe.
Asante babu.
Aya.
Babu, leo naona hatuna kazi nyingi sana leo. Nilikuwa nafikiria hivi, kwa nini tusiende tukashughulikie trekta yetu ambayo imekaa kwa muda mrefu hapa bila kutengenezwa, au kama unasemaje babu?
Ni wazo zuri sana hilo nasema. Kwa nini msianze hiyo kazi sasa hivi? Nendeni basi.
Sawa.
Alafu Happy, mjukuu wangu, huko nje ni baridi.
Babu.
Nenda kachukue koti kwanza, alafu utamfuata Pokea.
Sawa babu.
Aya, asante.
Kuna kitu chochote ambacho naweza kusaidia?
Ah, Happy.
Abe?
Yes, karibu sana. Mimi njoo kwa kupita kule hivi. Unataka kupita kule?
Ndio.
Yaani unaona kuna uchafu kidogo hapa hivi. Unataka kutoa pia, kutoa hii hapa. Na hii hapa. Unaona? Hii trekta imekaa muda mrefu hapo. Hadi imechafuka.
Moja inaanza kutoka uchafu.
Pita. Kwa tunafanya sana kuenda mimi nikiwepo hapa hivi. Inanisaidia sana kazi. Pamoja na babu pia.
Hii ni sehemu ambayo napenda kuwepo.
Eh?
Hii ni sehemu ambayo pia napenda kuwepo.
Wewe?
Ndio.
Eh.
Ipo nisaidia kutoa hii kwa hapa imeng'ang'ana yake.
Hii trekta imekaa muda mrefu.
Hapa.
Hii hapa pia nyingine.
Kipi?
Kwa pale mbele.
Hapa. Tena nikachukua vifaa vyako. Naanza kufuta futa.
Inauma sana, lakini ukijua kwamba kuna mtu anayekujali na kukusaidia inatia moyo na inaleta furaha.
Babu karibu.
Asante.
Vipi sasa hivi afya yako jino vipi?
Sasa hivi nina nafuu.
Sasa hivi?
Bwana. Unaendeleaje hapa?
Endelea vizuri.
Rafiki yangu Yesu najisikia vizuri, shubiri wapa shubiri du, ananijali anashangaa nivyo, shubiri wapa shubiri du, na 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 na, najua kwamba aniwaza, na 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 na, Yesu yu karibu nami. Rafiki yangu Yesu najisikia vizuri, shubiri wapa shubiri du, ananijali anashangaa nivyo, shubiri wapa shubiri du, na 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 na, najua kwamba aniwaza, na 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 na, Yesu yu karibu nami, na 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 na, najua kwamba aniwaza, na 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 na, Yesu yu karibu nami.
Sawa? Haya babu. Haya. Hivi Happy, unajua kwamba mtoto anatakiwa kujaliwa afya yake kutokana na tamko la Umoja wa Mataifa?
Kujaliwa afya unamaanisha nini hasa?
Yaani kuna mambo mengi kutokana na afya ya mtoto. Labda kwenda kupima kilo zake, kumwangalia mara kwa mara, pe chakula kizuri, unaona, kupima uzito, na pia unaweza kumpima chanjo pia kuepukana na magonjwa mabaya mabaya.
Nakumbuka siku moja nilimfuata mama yangu wakati anampeleka mdogo wangu kupata chanjo. Na watoto wengine pia walikuwepo huko. Na alipopewa chanjo alilia kwa sauti kubwa.
Akuogopa ya kushtuka usikie, hajashtuka.
Alafu sasa hivi unajua ni joto, ngoja kwanza nivue ile koti.
Weke vizuri hapa. Talikumbuka lakini sikaisahau.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 24.
Kila mtoto ana haki ya kujaliwa afya yake.
Kuna siku nilikuwa naumwa na kichwa, mamangu akaniambia twende hospitalini, nikakataa. Akaniambia tunaenda huko chini, nikawa ndo naenda, nikajishtukia nimepelekwa hospitalini, ndo nikakutwa na typhoid.
Kuna siku moja nilikuwa nimekanyagwa na gari mguu. Mama akawa ananiambia twende hospitali. Nikakataa, akawa ananilazimisha. Nikakataa, akanipiga ndo nikaenda.
Kuna siku nilikuwa naumwa, mamangu akaniambia twende kwa daktari ukapime typhoid. Tulivyoenda daktari akaniambia unatakiwa uchomwe sindano ndipo tujue kama unaumwa typhoid au la. Nilikataa, ila mamangu aliniambia kubali tu utapona. Nikamwambia siwezi, naogopa, ndo akanilazimisha nikachomwa sindano, nikasikia maumivu, ila nilipata vipimo vyangu salama, mpaka leo siogopi.
Nakumbuka wakati nilipokuwa mtoto mdogo hivi nilipata shida ya jino. Unaona? Sasa siku moja nikaenda kwa daktari. Kwenda kuniangalia hivi akasema kwamba meno yangu yalikuwa yameanza kuharibika haribika na nini. Akaniambia hivi, shida kubwa kwa unakula sana pipi. Akaniuliza ushakula pipi sana? Nikamwambia nishakula. Na vitu vitamu vitamu nishakunywa, soda Fanta Orange napenda hiyo. Alafu na sukari sukari. Akaniambia hivi, kweli usiwe unafanya nini unakunywa vitu vya sukari sana, alafu na pia usipende kula pipi sana. Pipi inaharibu pia meno. Lakini mimi ilikuwa haijachukua muda mrefu sana kama vile ilivyochukua muda mrefu babu. Unaona babu Babu jino la swali limsumbua kwa muda fulani hivi. Kwa sasa baada ya hapo hivi nipo akaning'oa jino moja na akaniambia, akanipa ushauri mzuri. Kwa hiyo kipindi kile hivi hadi sasa hivi meno yangu yako imara na nafanyia usafi mara kwa mara. Sasa hivi niko sina shida jino tena.
Kwa nini tunakula chakula? Kwa nini sahani twachafua? Kwa nini tunakula chakula? Heri tu nipe pipi lollipop.
Vitamini huwezi jiamini, we kula tu sukari kizidi ni hatari.
Usipoyatunza meno yako kusafisha, utajikuta yameisha.
Kwisha hayapo,
Usipoyatunza meno yako kusafisha, utajikuta yameisha.
kwisha hayapo,
Usipoyatunza meno yako kusafisha, utajikuta yameisha.
kwisha hayapo,
Usipoyatunza meno yako kusafisha, utajikuta yameisha.
kwisha hayapo. Happy asimbo mzuri huo.
Mzuri kama nini?
Yaani mzuri kweli. Sasa tukaendelea kazi yetu. Au unasemaje?
Maana hapa
Umeona eh?
tusikudwe.
Yaani nimecheza.
Hivi huu mti umefikaje fikaje hapa?
Mjukuu wangu. Naona unashangaa shangaa huu mtu umefikaje hapo? Naweza kuambia juu ya hili trekta. Hili trekta limefanya kazi nyingi na muhimu sana katika kijiji chetu na maeneo mengine. Kwa kusafisha miti na udongo ili kuweka mazingira katika hali ya hewa safi. Unajua, trekta hili limesafisha miti kama hii midogo hivi, limesafisha udongo na miti kama hii ikaoteshwa ili kuleta hali nzuri.
Lakini huu mti unavyoonekana ni mdogo na ukuweza kustahimili na kuishi.
Isingekuwa rahisi ukue na kuishi kwa sababu uliishi bila udongo kama unavyoona, bila mtu wa kumwagilia na kuutunza katika hali ya usalama. Kwa hiyo ukafa. Na hata hivyo ni muhimu sana kujali miti. Unaona? Hasa miti unapokuwa midogo unapootesha, lazima utunze, na miti kama hii inahitaji kujaliwa kwa upendo.
Inaonekana kama kila kitu duniani kina uhitaji wa matunzo sahihi.
Ni kweli kabisa mjukuu wangu.
Neno la siku.
Mithali 27 mstari wa 18.
Yeye autunzaye mtini atakula matunda yake, naye amhudumiaye bwana wake ataheshimiwa.
Sasa mjukuu wangu, katika Mithali sura ya 27 mstari wa 18 inasema, unajua kusoma vizuri?
Ndio.
Hebu soma.
Yeye atunzaye mtini atakula matunda yake, naye amhudumiaye bwana wake ataheshimiwa.
Ni kweli kabisa. Yeye atunzaye mtini atakula matunda yake, naye amhudumiaye bwana wake ataheshimiwa. Unajua, katika kitabu hiki cha Mithali sura ya 27 mstari wa 18 kuna maneno mengi sana yenye hekima.
Wow. Nafikiri naelewa neno hili la hekima. Kwamba tukitunza mti wa matunda tutakula matunda yake, na tusipoyatunza hatuwezi kula matunda yake.
Na Yesu Bwana aliongelea mfano huu mzuri sana kuhusu udongo. Aliongelea mambo mazuri sana kuhusu udongo, kwamba tunatakiwa kuwa udongo mzuri. Na vile vile kumbuka, Yesu alitoa mfano wa wanadamu akapeleka kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi kama wanadamu tunatakiwa kuwa na udongo mzuri ili Yesu apande mbegu ndani yetu ambazo zitawafaa watu wengine. Unanielewa eh?
Ndio.
Kama mbegu ndogo ndani yangu, natamani
Kuwa rafiki wa Yesu kunanifanya nisiogope kitu chochote kuhusu maisha yangu ya baadaye. Na najua Mungu yupo pamoja na mimi. Kanga moja ya bibi yangu imeandikwa hivi: Mola atamaliza yote, sina wasiwasi. Na maana yake ni kwa sababu Mungu atanisaidia na kila kitu.
Hiyo kanga imeandikwa vizuri. Lakini pia kulingana na muda wetu leo, Happy, hutaweza kuchora. Hiyo kazi tumpe mtoto, si ndio? Anayetusikiliza na kutuangalia leo. Wewe mtoto ambaye unatuangalia sasa, unatakiwa sio kujali tu magari na vitu vingine tulivyo navyo, hapana. Vile vile tunatakiwa kujijali sisi wenyewe. Wewe kama ni mgonjwa, unapaswa kumwona daktari au mtaalamu wa afya ili aweze kutoa ushauri na hata kupata matibabu. Na kama una huzuni, husikii vizuri, ni vizuri kutafuta mtu mwingine wa karibu, mkashauriana, akakupa ushauri na hata mkaomba pamoja. Mtoto, kama nilivyokuambia kwamba leo hatujapata nafasi ya kuchora na Happy, hajachora picha yoyote, lakini wewe ni wa muhimu sana na unaweza kuchora picha yako na itume kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292 Arusha, Tanzania. Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292 Arusha, Tanzania. Kumbuka tu kwamba wewe ni wa thamani sana maishani na wewe ni wa muhimu sana. Ni vizuri sana kujijali na kujaliana.
Rafiki yangu Yesu, najisikia vizuri. Shubiri wapa, shubiri du. Ananijali, anashangaa nivyo. Shubiri wapa, shubiri du. Na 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 na. Najua kwamba aniwaza. Na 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 na. Yesu yu karibu nami. Rafiki yangu Yesu, najisikia vizuri. Shubiri wapa, shubiri du. Ananijali, anashangaa nivyo. Shubiri wapa, shubiri du. Na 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 na. Najua kwamba aniwaza. Na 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 na. Yesu yu karibu nami. Na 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 na. Najua kwamba aniwaza. Na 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 na. Yesu yu karibu nami.
Pokea na Happy.
Na babu.
Haya, twende tukafunge ofisi sasa.
Ah, muda umeisha eh?
Twende zetu bana. Somo la leo bana ni
Nisisahau sweta langu kabisa. Naenda kuleka Gari.
sweta lako eh? Haya. Funga bana.
Haya.
Bana, muda unaenda. Karibu.
Asante, habari zenu?
Nzuri. Tukusaidie nini?
Poleni na kazi.
Asante sana.
Karibu.
Za kwenu.
Nzuri.
Babu, shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Mlango utakugonga.
Sogea, sogea huku mama. Sogea mama, sogea mama.
Asante. Jamani, nimeleta baskeli ya kijana wangu. Ina shida choko choko. Mara matairi yametoboka. Mara sijui breki hazifanyi kazi. Shida nyingine hata sijui nini.
Samahani, hatuwezi kukusaidia kwa sasa. Tunafunga ofisi kwa sababu muda umeenda, lakini acha baskeli hapa, uje baada ya siku mbili utakuta kila kitu safi, tairi zitakuwa ziko vizuri, mnyororo utakuwa safi na kila kitu kitakuwa vizuri, hutapata shida tena.
Lakini siku nyingine usirudie. Tatizo moja litakapojitokeza ulete.
Nimeshakuelewa. Asante kwa ushauri wako. Nitajitahidi wakati mwingine nitafanya vizuri zaidi.
Haya, pokea.
Sawa.
Ingiza ndani hii baskeli.
Asante sana.
Jitahidi kutunza baskeli eh.
Atajitahidi. Nitamsaidia sana.
Haya.
Haya, asante sana.
Haya. Leta huo mlango. Funga.